Kuhusiana na haya yanayoendelea ya rafiki zangu kuendelea kupotosha potosha umma kama vile kuna mtu ambaye aliwafukuza hapa. Hapana, hakuna mtu aliwafukuza, ni wao wenyewe waliojifukuza kwa sababu ambazo hazina kichwa na mguu, lakini wakiwa wamechukua fedha kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo shughuli yetu iko hapo tu, kuchukua fedha kwamba utafanya kazi ya umma halafu badala yake unaingia mitini. Ndio maana tunataka fedha hizo zirudi. Lakini baadhi yao wamekuwa wakiropoka ropoka, kitu ambacho si kizuri sana, na malumbano ambayo hayana kichwa na mguu. Kwa mfano yuko mmoja Mheshimiwa Rhoda Kunchela, yeye amemtuhumu Mheshimiwa Nimrod Mkono kwamba amelipwa fedha za per diem kwa kuwa ni mbunge wa CCM, yeye hajatakiwa kurudisha. Sasa tabia za namna hii nimezikemea sana mara kwa mara. Mheshimiwa Nimrod Mkono kwa Rhoda Kunchela ni baba yake. Kwa watoto waliolelewa wenye adabu huwezi kufika huko. Lakini pili, Mheshimiwa Nimrod Mkono hamjamuona hata siku moja hapa. Angelipwaje hela ya per diem, hela ya kujikimu? Na nyinyi taratibu mnazijua. Mheshimiwa Nimrod Mkono anaumwa sana. Anaumwa sana. Anaumwa sana. Ni mtu wa kuombewa kwa Mwenyezi Mungu. Pale alipo hajitambui. Leo unasimama binti unamtuhumu mzee wa watu kwamba kaiba hela, akachukua hela. Sasa namtaka Rhoda Kunchela ama aombe radhi kupitia taratibu hizo za mitandao alizofanya, au la sivyo atakapokuja hapa basi itabidi, na sio tu atakapokuja, namtaka actually athibitishe maneno hayo, ama aombe radhi ama athibitishe kwamba mzee wa watu alikuja kinyume nyume hapa, sijui namna gani akalipwa hela ambazo hakulipwa. Mimi ndo spika nasema hajawahi kulipwa wala hastahili kulipwa kwa sababu hakuwepo. Tabia hii ya kuropoka ropoka hii, Mheshimiwa wabunge, ndio hii nasema kila wakati, baadhi ya wabunge wa upinzani wanafikiri ukishakuwa mbunge wa upinzani wewe unatamka chochote tu, yani chochote tu, unaropoka tu. Ni jambo ambalo si sawa. Rhoda Kunchela, ama uombe radhi ama uthibitishe haya maneno uliyosema dhidi ya huyu mzee wetu ambaye kwa kweli anaumwa. Na niwaombe waheshimiwa wabunge tuendelee kumwombea mzee wetu huyu. Yanachafua, yanamchafua yeye mwenyewe, mheshimiwa, yanachafua familia yake, yanaondoa amani kwa wapiga kura wake kusikia mbunge wao amechukua hela, ameingia mitini, jambo ambalo si kweli hata kidogo.